Mpendwa msikilizaji wa Radio TaaBoraFM, karibuni katika tafakari ya neno la Mungu siku ya leo Jumatatu ya tarehe 17 mwezi wa pili mwaka 2025, juma la sita, kipindi cha kawaida cha mwaka C wa kanisa. Masomo yetu ya leo ni kama ifuatavyo. Somo la kwanza litatoka katika kitabu cha Mwanzo ile sura ya 4 aya ya kwanza hadi ya 15 na aya ya 25. Na somo la pili litatoka katika Injili ya Marko sura ya 8 aya ya 11 hadi 13. Ujumbe mkuu katika somo letu la Injili ni ufalme wa Mungu tutaupata kwa imani thabiti na matendo mema na sio kwa kutegemea ishara. Karibuni sasa tusikilize Injili takatifu. Walitokea Mafarisayo wakaanza kuhojiana na Yesu wakitafuta kwake ishara itokayo mbinguni, wakimjaribu. Akaugua rohoni mwake akasema, mbona kizazi hiki chatafuta ishara? Amini nawaambieni, hakitapewa ishara kizazi hiki. Akawaacha, akapanda tena chomboni, akaenda zake hata ng'ambo. Ndugu zangu, katika tafakari ya somo la Injili hii ya Marko, tunaona Mafarisayo wanamjaribu Yesu wakimtaka waonyeshe ishara za ufalme wa Mungu. Lakini Yesu akitambua kuwa wanamjaribu, anawapa mtihani ambao wao wenyewe wanabaki wanashangaana. Yesu anakemea kizazi hicho cha Mafarisayo kwamba watu wanataka ishara ndipo waamini, na anawaambia kwamba kizazi hiki hakitapewa ishara isipokuwa watu wanatakiwa waamini juu ya uwepo wa Mungu katika maisha yao kwa kuyatenda matendo mema na kwa kushika amri za Mungu na kuziishi kwa vitendo, ndipo Mungu atajidhihirisha katika maisha yao. Yaani ishara za kimungu ndani yao zitaonekana kupitia matendo yao mema. Mafundisho ya Yesu ni ushahidi wa kutosha na uhalisia wa asili yake. Yesu anawaonya wafuasi wake wasirudi kwenye mafundisho ya Mafarisayo wanaopinga ukweli kwamba wokovu ambao zamani ulidhaniwa kuwa ni urithi wa taifa la Israeli peke yake, sasa unatolewa kwa watu wote. Katika Agano la Kale, Waisraeli walihitaji ishara ili kuamini kuwa Mungu yupo kati yao. Mungu kupitia mtumishi wake Musa anatumia ishara mbalimbali ili Waisraeli watambue nguvu za Mungu katika maisha yao. Kwa mfano, Mungu anatumia fimbo kupitia Musa kuigawanya bahari ya Shamu ili kuwaokoa Waisraeli dhidi ya majeshi ya Farao. Rejea Kutoka katika kitabu cha Kutoka sura ya 14 aya ya 15 hadi ya 18. Sasa katika Agano Jipya, Bwana wetu Yesu Kristo anatufundisha kwamba wakati wa kuishi kwa ishara na miujiza haupo tena, bali kwa kifo na ufufuko wake inabaki kuwa ishara pekee ambaye hakuna ishara nyingine ambayo itatuunganisha na Mungu isipokuwa kwa njia ya mwanaye Bwana wetu Yesu Kristo ambaye alitolewa kafara ili kuupatanisha upya ulimwengu na Mwenyezi Mungu. Hivyo ndugu zangu, hata katika maisha yetu watu wengi wanaishi kwa kutegemea ishara na miujiza mbalimbali. Wanataka mpaka waone ndipo waamini. Imani yetu tuliyokiri katika kanuni ya imani tangu ubatizo na ambayo tunaikiri kila siku katika kila adhimisho la misa takatifu ina maana gani katika maisha yetu kama tunashindwa kusadiki kile ambacho tunakiri? Katika dunia ya sasa wamejitokeza na wanaendelea kujitokeza wachungaji na manabii mbalimbali wa uongo ambao wanatumia ishara mbalimbali ili kuwadanganya watu na kuwaaminisha kwamba wao wametumwa na Mungu na wanaongea na Mungu, na hivyo huyo Mungu amewatuma ili kuwaponya watu na kutatua matatizo yao kama vile ya kiuchumi, magonjwa na kadhalika. Watu hao wakati mwingine wanatumia nguvu za giza kuponya watu na kuwasaidia watu. Na watu wengi bila kutambua au kuelewa maandiko matakatifu hukimbilia kwa wachungaji hao au manabii ili kuweza kutatua changamoto zao. Hii maana yake kwamba watu wengi au waamini wengi wanakimbilia ishara badala ya kubaki imara katika imani yao ambayo wameisadiki. Mwishowe watu hawa hupotoka na kujikuta wanaangamia. Kwa mfano, unakuta Mkristo Mkatoliki ametoka kwenye misa asubuhi na amepokea Ekaristi Takatifu kwa unyenyekevu mkubwa, Halafu akitoka tu kwenye misa anaenda kwa mwamposa au mchungaji fulani au nabii fulani kwenda kuombewa. Huko atapewa mafuta ya upako, wanaita wenyewe hivyo labda, au maji fulani wanasema ya baraka kadiri ya wao. Sasa unajiuliza, mtu huyu imani yake iko wapi? Pia inaonyesha haamini katika nguvu ya Ekaristi Takatifu. Pia haamini katika mafundisho ya Kanisa Takatifu Katoliki moja na la mitume. Hivyo anafananishwa na Mafarisayo ambao wanatafuta ishara, kitu ambacho Yesu katika Injili ya leo anakikemea sana mpaka anakasirika na anapanda chombo, anawaacha Mafarisayo, kisha anaenda zake ng'ambo ya bahari. Ndugu zangu wapendwa sana, katika mwaka huu wa jubilei kuu ya miaka 2025 ya Ukristo duniani, tunaalikwa kuwa mahujaji wa matumaini. Tunaalikwa kufanya hija ya kiroho kwa kuuponya ulimwengu ambao sasa umevamiwa na mafundisho mengi ya uongo. Watu wengi wanajitokeza wakijiita manabii wa Mungu, wakitumia ishara mbalimbali kudanganya watu ili wajipatie fedha. Hivyo Mama Kanisa anatualika tuwe chombo cha matumaini kwa watu walioumizwa na changamoto za ulimwengu huu. Wakiri imani yao na wamrudie Mungu wao wa matumaini. Wasiendelee kutegemea ishara, bali wamtegemee Mungu Baba kupitia mwanaye Yesu Kristo na kwa uwezo tendaji wa Roho Mtakatifu ambaye daima anaishi ndani yetu. Ndugu zangu, tukiwa watu wa kutafuta ishara, tunamchukiza Mungu. Pia tunashindwa kusadiki fumbo la Utatu Mtakatifu, kwa sababu katika Agano Jipya Mungu hafanyi tena kazi ndani yetu kwa ishara, bali kwa njia ya Roho wake Mtakatifu anayeishi ndani yetu katika utatu wa kimungu. Tena tusiwe kama Yuda Iskariote ambaye alimsaliti Yesu. Rejea Yohane sura ya 18 aya ya kwanza hadi ya 3, na nukuu: alipokwisha kusema hayo, Yesu alitoka pamoja na wanafunzi wake kwenda ng'ambo ya kijito Kedroni. Huko palikuwapo bustani, akaingia yeye na wanafunzi wake. Naye Yuda yule aliyetaka kumsaliti alipajua mahali pale, kwa sababu Yesu alikuwa akienda huko mara nyingi pamoja na wanafunzi wake. Basi Yuda akisha kupokea kikosi cha askari na wanafunzi waliotoka kwa wakuu na makuhani na Mafarisayo, akaenda huko na taa na mienge na silaha. Mwisho wa kunukuu. Sasa ndugu zangu, tufanye nini ili tusiwe watu wa ishara kama walivyokuwa wale Mafarisayo? Jibu tunalipata katika kitabu cha Mtakatifu Mathayo sura ya 5 aya 13 hadi 16, ambapo tunaambiwa na nukuu, ninyi ni chumvi ya dunia, lakini chumvi ikiwa imeharibika itatiwa nini hata ikolee? Haifai tena kabisa, ili kutupwa nje na kukanyagwa na watu. Ninyi ni nuru ya ulimwengu. Mji hauwezi kustirika ukiwa juu ya mlima, wala watu hawawashi taa na kuiweka chini ya pishi, bali juu ya kiango, nayo yaangaza wote waliomo nyumbani. Vivyo hivyo nuru yenu na iangaze mbele ya watu, wapate kuyaona matendo yenu mema, wamtukuze Baba yenu aliye mbinguni. Mwisho wa kunukuu. Pia Yohane sura ya 14 aya ya 6, Yesu akasema, mimi ndimi njia ya ukweli na uzima, hakuna ajaye kwa Baba ila kwa njia yangu mimi. Hivyo Yesu ndiye ishara ya kweli, tukimtegemea yeye na sio wanadamu. Pia katika Injili ya Marko sura ya kwanza ya 11 inasema, sauti ikatoka mbinguni ikasema, wewe ni mwanangu niliyependezwa naye. Sasa hapa tunajiuliza, Mafarisayo walitaka ishara gani nyingine za ufalme wa Mungu? Hata sisi hasa Wakristo wa Katoliki tunataka ishara gani nyingine za ufalme wa Mungu tofauti na Yesu mwenyewe ambaye ndiyo ishara tosha ya kumfuasa, na mwisho tuweze kuufikia ule ufalme wa milele. Mwisho basi, ndugu zangu wasikilizaji wa Radio TaaBoraFm, ujumbe wa Injili ya leo tunaalikwa kuwa mwanga, kuwa chumvi na taa inayoangaza kwa kuishi imani yetu na sio kutegemea ishara, kwani ufalme wa Mungu haupatikani katika ishara bali katika imani thabiti. Tumsifu Yesu Kristo milele amina. Niliyekuandalia tafakari hii ya leo ni mimi Frateli Erasto Mbugi wa Jimbo Katoliki Lindi, ambaye ninasoma masomo ya teolojia mwaka wa pili katika seminari kuu ya Mtakatifu Paulo Kipalapala iliyopo hapa Tabora.